Moja kati ya kapo ambayo inapendwa na watu wengi sana hapa Bongo ni kapo ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Wao wenyewe wanaitana Chibaba na Chimama, si ndio? Lakini pia ni moja kati ya kapo ambayo imekuwa na furaha sana. Yaani sasa hivi Wema Sepetu kuna maisha ambayo anayaishi tofauti na Wema ambaye tulikuwa tunamfahamu zamani, namna ambavyo alikuwa anaishi, alikuwa sio mtu wa furaha. Sasa kuna namna Whozu amekuja kumchange Wema Sepetu. Sasa hivi Wema anacheza challenge, anaimba nyimbo and of course amekuwa na furaha sana. Sasa kuna video ambayo amekuja kuiweka kwa pamoja of course kupitia Insta story ya Wema Sepetu. Nitakuja kuwekea hiyo video ambayo inamuonyesha Whozu amechelewa kurudi nyumbani. And of course Wema alikuwa kuna namna ambavyo ali pretend kama anamzingua hivi, of course kama kachelewa anataka kumind, lakini baadaye yeye mwenyewe alikuja kupoa. And of course kuna maneno mengi sana ambayo walikuja kuyazungumzia. Kwa nataka nikuwekee tu hiyo video ambayo inaonyesha hao wawili kupitia Insta story ya Wema Sepetu. Of course hapa Whozu aliandika eti kidume, nimerudi zangu saa 11 asubuhi nyumbani, basi mchumba kaniona anajifanya kakaza, hashtuki eti kama kamuona fundi cherehani. Kimoyomoyo nikajisema huyu vipi, lazima upokelewe bana na mabusu mengi, mbwembwe kibao, baba mwenye nyumba unaporudi nyumbani, Shen's type ukome. So hii video ilikuwa inamuonesha Whozu na Wema Sepetu akiwa kwenye mahaba mazito kabisa. And of course Wema alikuwa anajaribu kumbembeleza Whozu kama anampenda na anamkubali kinoma noma yani.
Nakupenda bwana, ukweli.
Angalia kamera.
Sitaki. Mimi mbona nimekupokea vizuri?
Mbona nimekuja kwenye ushtuki?
Nimekupokea vizuri sasa baby, mimi si nilikuwa nimelala lakini mbona uko hivyo love?
Unajua kumpokea baba, unajua kumpokea baba na baba anakutoka kurudi kazini.
Baby, nilikuwa nimelala, imagine mpaka nimelala sebuleni na kusubiria wewe.
Sasa ngoja nitie mashamsham. Haya, mrudia kunipokea.
Nakupenda. Wow, mpenzi wangu roho. Shunu, nani shunu mama ametoka kazini eh. Pole baby, amechoka. Taka nini wewe? Unataka nini nikulete nikukande maji ya moto au nikukande nini baby? Unapenda ile maji yako ya mdalasini ni kina iliki. Hmm? Unataka nini fiti wangu? Unataka nini au unataka nikufanyie nini? Nikufanyie urojo kidogo? Eh? Au nikufanyie nini roho?
Kajidai.
So hiyo ni moment ambayo watu wengi sana wamekuja kushare na kufurahishwa namna ambavyo hawa watu wanaishi bwana na mahusiano yao. Kuna namna wamejipata na Wema Sepetu ana furaha sana. Lakini pia ukiachana na hiyo moment, kuna moment ambayo watu wengi sana wanaikumbuka kwenye hii cup ambayo ilikuwa inamuonyesha Whozu, Lola mtoto wake pamoja na Wema Sepetu wapo kwa pamoja kitandani. And of course ilikuwa ni moment poa sana namna ambavyo walikuwa wanaongea, namna ambavyo Wema alikuwa anaongea na huyo mtoto iliwafurahisha watu wengi sana.
Nini? Yaani mwone huyu nani ukalala? Nani kalala huyu? Nani kalala? Nani huyu yuko kalala? Huyu nani huku kalala? Kalala nani huyu? Nani kalala huyu? Nani kalala huyu? Wamwona aliolala? Wamwona aliolala? Amelalaje? Amelalaje? Eti au kalala nani huyu? Nani kalala? Tumwamshe. Tumwamshe. Tumwambie amka. Tumwambie amka. Twende wapi? Twende shule. Twende shule. Ndio kwenda shule. Ndio kwenda shule. Kweli? Ndio kwenda shule. Unaenda kusoma nini? Shule wanasoma nini?
So hiyo pia ilikuwa ni moment poa sana. Of course ilikuwa inamuonesha Wema akiwa na Lola na huyo mtoto na Whozu pia, kama nilivyokuambia, namna ambavyo wanaendelea kupendana. Of course hii familia bwana, watu wengi sana wanaifurahia. Pia wengine wamekuwa wakizungumza kwamba wanatamani hawa watu wapate mtoto kwa pamoja, yani cause mahusiano yao yamekuwa yapo kwa muda mrefu sana. So kuna namna inatakiwa Wema ajipate sasa hivi na apate mtoto mwingine wa kucheza naye, ukiachana na anavyocheza na Lola. Cause Lola bwana ni mtoto ambaye anaelewana sana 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 na Wema Sepetu. Of course watu wengi walienjoy sana na hawakutegemea namna ambavyo Wema alienjoy na Lola kwenye birthday ya Lola, yani alikuwa kama mzazi wake, and of course ile moment iliwafurahisha watu wengi sana na watu walishangazwa, kumbe Wema na upendo hivi na mtoto wa ex wa mume wake. Unajua sio kitu cha kawaida eh? So Wema alionyesha roho fulani hivi ya kinyamwezi sana. And of course ilikuwa moment sana Wema kuonekana na Lola wakiwa kwa pamoja. And of course ni maombi ya watu wengi sana ambao wanakuwa naomba Wema apate mtoto, na Whozu pia amekuwa akifunguka. And of course Wema pia amekuwa akifunguka kwenye moment tofauti tofauti na akiendelea kuwaomba of course Watanzania waendelee kumwombea kuhusiana na hiyo issue ya kupata mtoto. So kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye hii couple bwana na haya mahusiano. And of course as I told you kwamba hii ni couple ya taifa, yaani watu wengi sana wanaenjoy kuiona hii couple ikifanya vitu ambavyo wanavipenda, si ndio? Hapo so moment ni poa sana inavyowakutanisha hawa watu, yani hawa watu wakikutana kwa pamoja kuna namna upendo na kuwa mkubwa sana. And of course ukianza kuzungumzia bwana hii couple utazungumzia vitu vingi sana. Wewe ni kitu gani ambacho unakienjoy na unakipenda zaidi kutoka kwenye hii couple ya Whozu pamoja na Wema Sepetu? Of course couple ya taifa, kuna watu wanaita hivyo. Niandikia hapa kwenye sehemu ya comment, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Nakupenda bwana, ukweli.
Angalia kamera.
Sitaki. Mimi mbona nimekupokea vizuri?
Mbona nimekuja ushtuki?
Nimekupokea vizuri sasa baby, mimi si nilikuwa nimelala lakini mbona uko hivyo love?
Unajua kumpokea baba, unajua kumpokea baba, na baba anakutoka kurudi kazini.
Baby, nilikuwa nimelala, imagine mpaka nimelala sebuleni na kusubiria wewe.
Sasa mbona niletea mashamsham? Haya, emrudia kunipokea.
Nakupenda. Wow, mpenzi wangu roho. Shunu, nani shunu mama ametoka kazini eh? Pole baby, amechoka. Taka nini wewe? Unataka nini nikulete nikukande maji ya moto au nikukande nini baby? Unapenda ile maji yako ya mdalasini ni kina iliki? Hmm? Unataka nini shuti wangu? Unataka nini au unataka nikufanyie nini? Nikufanyie urojo kidogo? Eh? Au nikufanyie nini roho?
Kajidai.
Lakini mbona uko hivyo love?
Unajua kumpokea baba, unajua kumpokea baba, na baba anakutoka kurudi kazini.
Baby, nilikuwa nimelala, imagine mpaka nimelala sebuleni na kusubiria wewe.
Sasa mbona niletea mashamsham? Haya, emrudia kunipokea.
Nakupenda. Wow, mpenzi wangu roho. Shunu, nani shunu mama ametoka kazini eh? Pole baby, amechoka. Taka nini wewe? Unataka nini nikulete nikukande maji ya moto au nikukande nini baby? Unapenda ile maji yako ya mdalasini ni kina iliki? Hmm? Unataka nini shuti wangu? Unataka nini au unataka nikufanyie nini? Nikufanyie urojo kidogo? Eh? Au nikufanyie nini roho?
Kajidai.